Naitwa Johaness Johh, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri ambayo tunaenda kuzungumzia. Leo tunaenda kuangalia, je, utafanya nini baada ya miaka kadhaa na hauna chochote unachokifanya au hauna nguvu tena ya kuendelea kutengeneza pesa, au yawezekana pia kuna changamoto imetokea ya kiafya kwamba hauna uwezo tena wa kuendelea kutengeneza pesa. Je, utaweza kuishi maisha gani hapo mbeleni? Watu wengi hapa duniani wamekuja kuwa na changamoto kubwa kwenye maisha, lakini pia wakafikia hatua ya kuwalaani na kuwalaumu watoto wao kwa kutowapa sapoti ya kiuchumi. Lakini kumbe siri kubwa ya umaskini wa watu hapa duniani ni kwa sababu ya kujisahau enzi zao za ujana. Inawezekana ukiwa kijana ulikuwa na kazi nzuri, ulikuwa na nguvu za kutengeneza pesa, ulikuwa unajituma, unapambana, lakini kila pesa yote uliokuwa unaipata basi ilikuwa inaishia kwenye chakula, malazi, mavazi, lakini muda mwingine pia na starehe. Pesa yote umekuwa ukitumia bila kujua kesho yangu itakuwaje, mbele yangu itakuwaje. Leo nina fedha, nina nguvu, natengeneza pesa, nina kazi nzuri inaniingizia kipato, lakini pesa yote ninayoipata naitumia yote inaisha, ili kesho yake, kwa sababu basi na nguvu nitatengeneza pesa. Yamekuwa ni maisha ambayo umekuwa ukiyaishi, lakini nataka nikuulize hapa, je, ukiweza kupewa miaka 2 bila kufanya kazi, je, pesa ambayo unayo ina uwezo wa kukumudu kuishi maisha bila kufanya kazi na uzidi kuishi vizuri? Lakini pia lazima ujiulize maswali. Je, kama ikitokea nikapata jeraha kwenye maisha yangu, siwezi tena nikaingia kazini, je, na uwezo wa kuishi maisha yangu bila kufanya kazi na nikaweza kudumu na nikaishi nikala nikaenjoy maisha? Lakini pia nataka nikuulize, je, umesha ujua kwamba je, siku ikifika kipindi nikazeeka, sina nguvu za kufanya kazi, je, nimeweka akiba ya kuweza kuishi maisha yangu ya uzeeni bila changamoto, bila tatizo, bila kikwazo, bila kuwasumbua hata watoto wangu? Watu wengi hapa duniani wamekuja kutengeneza chain au tuseme mfereji wa umaskini kizazi hadi kizazi, kwa sababu unakuta wewe ni baba, ni mtu mzima, hauna fedha kabisa ambayo uliweka kama akiba, unamtegemea mtoto wako. Sasa yule mtoto unayemtegemea, na yeye ana watu wanamtegemea, ana watoto wanamtegemea, maisha yake anamtegemea, mke wake anamtegemea, hata na wewe mzazi unamtegemea. Sasa hayo mazingira kwa mtoto yanakuwaje? Ina maana sasa umetengeneza umaskini kwa sababu pesa yote atakayokuwa anaipata hatakuwa na uwezo wa kuweka akiba, basi yote itakuwa inatumia. Kwa hiyo ikishatumika, basi na yeye akikua, mtoto atakayezaliwa na yeye atakuwa na jukumu la kutunza maisha yake, kutunza kizazi chake, kutunza hata wewe mzee, kwa sababu hukuweka akiba. Sasa inakuwa ni mwendelezo wa watu ambao watatengenezwa ambao ni maskini. Sasa leo nataka nikufundishe namna sahihi ya kuwa ni mtu tajiri, mtu bora ambaye hatoishi maisha magumu enzi zako za uzeeni, na utakuwa mwenye furaha kwa sababu utakuwa na pesa nyingi. Hapa uko kijana, bado una nguvu, bado una fursa ya kufanya kazi. Weka akiba, anza kujinyima, weka kidogo kidogo, tengeneza akaunti mbili. Kwanza, akaunti ya emergency, ina maana pesa ya dharura. Umeoa, una mtoto ameuma, umeumwa au una majukumu kadha wa kadha ambayo yanatokea hapa katikati, vikwazo vinavyotokea uweze kuvitatua kwa pesa ambayo ipo kwenye akaunti ya emergency. Lakini pia uwe na akaunti kwa ajili ya retirement au kwa ajili ya uzeeni. Hii pesa usiguse maisha yako yote. Hii itakusaidia siku umechoka, huna uwezo wa kufanya kazi, au umepata changamoto ya kiafya kwamba hauna nguvu tena ya kufanya kazi. Sasa leo nataka nikutengeneze uwe ni mtu ambaye hutokuwa ni mzigo kwa watoto wako. Sio mtu ambaye ni mzazi ambaye utaanza kuwalaani watoto. Oh, hamnisaidii, hamnisaidii, hawanipi pesa, hawanisaidii.
Kumbe wewe mwenyewe umetengeneza mazingira magumu na hatari ya maisha yako ya baadaye. Tufikie hatua tusianze kuwalaani na kuwalaumu watoto wetu kwa sababu kwamba hawatusapoti kiuchumi, ila tujilaumu sisi, kwa nini hatukuweka akiba? Kwa nini hatukuweka kwa ajili ya mbele yetu? Watu wengi hapa duniani wanaishi wakiangalia leo, ila waangalii kesho. Ili uwe mtu tajiri, uwe mtu bora ambaye hatakuwa na stresi na changamoto na ugumu kwenye fedha na maisha magumu ya kukosa pesa mbeleni, anza kugundua mbele yako itakuwaje. Anza kuweka akiba kwa ajili ya uzeeni, anza kuweka akiba kwa ajili ya emergencies. Ninakupa uhakika utakuwa mtu bora, utafanikiwa, hutokuwa na stress, hutowarani watoto wako, utafanikiwa kuliko kawaida, na maisha yako ya uzeeni yatakuwa ya furaha, hautosumbuka kuwa na changamoto ya kipesa. Mimi naitwa Kocha Johaness Johh. Ningependa ufuatilie channel hii kwa sababu nakupa uhakika madini utakayoyapata hapa hutolaumu kupoteza MB zako, na maisha yako yatakuwa ya thamani sana, na enzi zako za uzeeni utafurahi sana, na hakika utakuwa ni hilo, utatengeneza historia ya kudumu, utaacha jina hapa duniani na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Naitwa Kocha Johaness Johh. Nawapenda sana. Mzidi kusubscribe ili muwe wanadarasa wa kila siku ya Mungu. Asante sana.